Naam.
Ila kuwa makini sana.
Nashukuru. Sawa ndugu wangu.
Mama, katika siku nina bahati wanao ni leo. Nimekutana na bonge la bahati, huwezi kuamini.
We nawe bila hata salamu. Labda kuna ugeni au kuna jambo jipya.
Mamangu, jipya gani hilo wakati mimi mwanao nimeondoka nikiwa nimekuaga jamani?
Hai.
Mamangu tena. Kuna mpya.
Dada,
Ha? Kaka. Sitaki hata kuamini.
nafurahi kukuona.
Ushindi ni kakaangu.
Naona wanangu mmekumbukana wenyewe hapa.
Kaka, za huko?
Ah, nzuri tu, namshukuru Mungu. Ameniwezesha mpaka nimefika huku salama.
Sasa mbona uko peke yako? Nilijua hata utakuwa na wifi hapa.
We dada wewe. Ha, hayo mambo tu bado hujaacha.
Ah ah. Saizi natakiwa nione kuna shangazi na washikashika nini.
Basi sawa. Huyu atafuata, lakini sasa hivi kuna ule mpango ule ndio nataka kwanza niukamilishe, maisha yangu kwanza yanyooke.
Sawa sawa.
Tena bora mmefika wote hapa. Maswala nataka tu niwaeleze. Kwa kweli namshukuru Mungu mpaka nimefika, japokuwa safari yangu ilikuwa na mitihani sana.
Vikwazo gani tena mwanangu?
Nilivyoshuka kutoka kwenye basi sasa. Si unapajua pale kwa ule mzee nani? Achana na njia ya kulia, kuna njia nyingine ya kushoto. Unapita kwa ule mzee anamuita, sikumbuki vizuri nani? Ehe, mzee Kichoji.
Ah, pale kwa mzee Kichoji. Mimi pale napafahamu sana.
Ndo nimeshuka sasa, nimekatiza kwenye ile njia. Dada. Nisikutane na vijana pale. Mimi naona tu ametulia tu hivi, lakini si unajua shazoea huko nilipotoka mimi, unakuta kama vile wanakula vitu vyao. Sasa kila nikizidi kusonga mbele watu wako nyuma yangu. Kuangalia vizuri nikaona hawana nia nzuri na mimi kabisa. Nikabidi nianze mwendo. Kukimbia bado ananifuata huko nyuma.
Kwanza subiria. Hawajakukaba. Maana vijana wa pale mimi nawajua wote. Yaani kama kuna chochote wamekufanya, mguu mosi mguu pili. Mtakachoenda kuwafanya wale watasimulia.
Ah, namshukuru Mungu. Yaani mpaka nimefika hapa, yani mwili wangu uko sawa hivi. Jambo kwanza kumshukuru Mungu. Maana wale wanavyoonekana hawakuwa na nia nzuri na mimi.
Sasa na wewe mwanangu, hii njia umeisahau kweli babangu?
Mama, ni kweli, ni muda sana, unajua. Mimi mpaka nishasahau. Hata mpaka nafika huko wenyewe njia zenyewe kama nimeungaunga.
Maana mimi nilivyosikia tu kwamba umepita ile njia, nimeogopa maana napafahamu pale.
Hey. Yaani siku nyingine huo unauliza. Ni mara 10 uulize kuliko kukurupuka kupita njia usizozijua. Huku siku hizi kumejengeka.
Wewe acha tu. Wale vijana bwana alinikimbiza. Nikateleza huko njiani. Purukushani nikaanguka zangu chini. Kuanguka chini nikanyanyuka. Nikaendelea na safari.
Lakini kitu ambacho nasikitika ni kuambia nyinyi ni kwamba wakati nimedondoka pale, ile begi langu likachanika mfuko. Na ule mfuko ulikuwa na kile kiasi cha pesa ambacho nitakiwa nije huku niende na ile issue. Yep, Mungu ni mwema. Kuna kiasi tu kidogo tu ambacho kimepungua.
Kama shilingi ngapi?
Kama 200,000 hivi na kitu hivi.
Hicho kiasi ulichokuwa nacho tu utaenda kumpa. Kinachobaki utakuja kufidia hata siku nyingine.
Hebu subiri kwanza jamani, samahani. Umesema kwamba umedondosha hela nyingine imebakia kwenye kibegi. Una uhakika ile imebakia kwenye kibegi, una uhakika hiyo hela ipo? Na iko salama hiyo hela kweli?
Ndio, na uhakika.
Kwa hiyo hizo hela uliziweka kwenye begi, kwenye begi gani?
Mama, begi lile lile ambalo nimekuja nalo hapa.
Ili begi ambalo nimekupokea mimi hapo wakati unakuja.
Eh.
Mungu wangu, Mungu wangu. Hey, mbona ile begi mimi nimeliweka vibaya vibaya, hebu nikaliangalia. Hebu ngoja nije huko ndani kwanza.
Unarudi na hela, unamkabidhi mama yako, hajui kinachoendelea. Na angepita mtu sasa angezipitia na hizo hela zote.
Biodilo, muda umekwisha Biodilo. Unahitajika ulete sadaka hapa, wewe mwenyewe unajua. Na ukishindwa kuleta sadaka awamu hii ya mwisho, wewe pamoja na mwanao wote tunawachukua. Au Bibomba unasemaje?
Mkuu, sadaka ipo ila inasumbua kidogo.
Bibomba, inasumbua sadaka. Yaani wewe umekula sadaka za wenzako unasema zinasumbua. Sasa hapa tunachohitaji sisi ni sadaka, kwa sababu wewe umekula mtoto wa Bibomba. Bibomba uongo? Umekula mtoto wake. Tunachotaka ni sadaka.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Naahidi nitaileta.
Bibomba, Biodilo kajitakia mwenyewe.
Haya. Yaani asubuhi asubuhi jamani mmeamka tunaanza kugongeana milango tunashtuana. Haya ndio nini tena hiyo?
Shikamoo.
Ah. Marahaba.
Uongo.
Marahaba, jambo.
Ja.
Anko, hela shule.
Hebu naomba nisikilizeni wanangu. Yaani nimeamka asubuhi nasikia Mungu sielewi chochote. Yaani mbuni kipande sina. Sasa naomba niambieni kitu. Naomba nendeni tu shuleni. Sawa. Mtaenda tu kwa miguu kwa sababu sina hela. Tumeelewana?
Na chakula.
Wewe. Hivi unanisikia ninachokiongea? Hapa mimi sasa siongea hapa Kiingereza. Mimi hapa naongea ni Kiswahili. Tumeelewana vizuri? Nimeamka mimi sina pesa. Yaani sielewi chochote. Kwa hiyo naomba nendeni shuleni.
Tunatembea na miguu bila na gari.
Nendeni na miguu. Tunaelewa vizuri na mtarudi kwa miguu. Lakini mimi naongelea masuala ya pesa na wewe unaanza kuna nataka hela.
Tuchemshie chai.
Naomba niambie kitu ambacho mkifahamu. Humu ndani jiko la gesi hakuna. Alafu kuja kuzingatia masuala ya jiko lile nani la mkaa. Hakuna hata mkaa. Ila kama mnahitaji mimi nitoe vidole vyangu nikaviweke mule nichemshe chai, basi sawa, inawezekana. Lakini kitu ambacho hakiwezekani, nendeni shule kwa miguu, mkienda huko masuala ya kula sina, ila mkirudi kila kitu mtafurahi, kwa sababu kwenye friji kuna maziwa na kuna kuku nimeweka kwa ajili yenu wanangu, sawa? Nendeni tu vizuri, kila kitu kinaenda sawa.
Tunaenda shule bila hela, tukirudi tukute hiyo kuku na maziwa hamna. Mjomba, tunakutafuna.
Wewe nilikwambia hivi, nendeni wanangu, sawa? Nendeni, mkirudi mtakuta chakula kishaandaa, sawa? Jitahidini mkasome vizuri, sawa wanangu? We kichwa, umesikia? Maangalie kanuna, mimi sina kujua ukikasirika. Puzi mmoja.
Yaani siku mimi nashindwa kuelewa. Kila siku unanidanganya unanipenda. Ni upendo gani ambao unaozungumzia wewe? Mimi najua kila kitu siku. Mimi unipendi. Unipendi kabisa. Ila wewe kuna mwanaume ambao unampenda. Na mimi tayari nimeshakuona naye wewe mwanaume. Na ndio maana mimi hauishi kunidanganya.
Nakupenda sana. Ndicho ninachokijua mimi. Kwenye moyo wangu na nafasi moja tu. Na hiyo nafasi umejaza wewe. Huyo ndiye atakaa wapi?
Mimi unipendi. Mimi unipendi, unanidanganya. Na ndio maana umenifanya kama mtoto wa kuku. Kila siku unaniambia nitanyonya kesho, kila siku nitanyonya kesho. Yaani mpaka najikuta sasa nazeeka. Kipi kiunganishi cha upendo?
Natambua.
Sasa kama unatambua, kwa nini siku inazidi kwenda na hutaki kunipa?
Derek, jaribu kunielewa. Nakupenda. Mimi nimepitia wakati mgumu sana. Ndio maana nikuta niko hivyo. Nakupenda.
Kweli unanipenda?
Ndio. Sikia kipenzi changu. Siku zote wanasema haraka haraka haina baraka. Subiri. Wakati ukifika utaenjoy.
Kwa hiyo siku haina jina. Ila ipo. Si ndio? Sasa sikiliza, mimi nafanya maamuzi binafsi, ila ni kwa maslahi yangu. Mimi naona bora iishe tu hivi. Sawa.
Sikia sasa. Ni mapema. Sawa.
Kwanza nidondosha. Mimi nimeshiba sana. Koma.
Afedi mdogo wangu, hebu nisubiri nikwambie.
Dada bwana, mimi nimechoka jua kali.
Wewe Fredi, mimi kuna kitu nataka nikwambie, unaniambia jua linakuchoma. Mimi kwa hiyo jua linichoma.
Mimi sijui bwana.
Asa hujui nini wakati kwenye nyumba tunaishi wawili? Wewe huoni mjomba anavyotufanya? Anatufanya kama chokola. Au kwa sababu mama ameondoka?
Mwenyewe nashangaa. Ila siku moja utamfanya kitu kibaya.
Utamfanya nani Fredi? Fredi, wewe yaani wewe utamfanya nini mjomba wewe? Yaani jamani mimi nachanganyikiwa, mjomba shote mtoto shote eh.
Mamangu. Anko amepika. Mwanangu mimi na njaa. Ah, kuna kuku na maziwa hamna, mna njaa bwana. Mama mamaliza wote mna njaa. Njaa bwana, kuku zote zina na maziwa bwana, mna njaa bwana, nataka kuku.
Wewe. Na nilijua tu, yani nilijua tu. Hebu kwa tusikilizane. Yaani mmeenda vizuri tu shuleni na mmerudi. Ila sasa kitu ambacho mimi kila siku huwa napiga makelele, haya mabegi haya sio sehemu yake. Mabegi mnajua kabisa sehemu ambayo anakaa. Ah, bebeni mabegi ndani.
Anko tusiseme tumeenda shule hujatupa hela basi. Kulikuwa na maziwa na kuku kule anko umekula peke yako.
Tatizo njaa. Si mmerudi salama kwa nani hapa nyumbani? Kuhusu chakula hata msijali. Mimi nasongea ugali. Dagaa wapo. Na sihitaji kuona eti mimi naongea na nyinyi mnaongea. Kwa hiyo tunapandishana vibesi humu ndani, au sio? Mimi nikiwa naongea masuala nyinyi mnaanza kuinua midomo midomo yenu. Angaa visikio vyao. Alafu wewe ndio kila siku unajifanya wewe unajua sana kuongea ongea. Utakuja kumzibua mtu. Mwangalie masikio yao. Pumbavu ndani. Ah, bebeni nani haya mabegi yenu. Ah, ndani. Wewe. Umeona? So, sitaki kusikia mtu anapiga piga makelele huko chumbani. Haya, pumzikeni. Na naomba niwaambie, nawasongea ugali muda sio mrefu. Kwanza mundani yenyewe kwanza kuna dagaa sio na siku ya tatu hapa. Hata kama ndo ameshaanza kutoa toa viharufu, mtakula tu hivyo hivyo mbwa. Ngoja hapa nifanye bwana mchakato, dada hapa hata nitumie hela. Nimekaa je sijai. Nimekaa muda wote mtu hata kutuma hela yenyewe mtu atume. Wow.
Yaani mimi nashindwa kabisa kukuelewa. Yaani kila siku umekuwa unakuja na mada mpya. Kila siku. Mimi nashindwa kabisa kukuelewa. Naomba tu niambie ukweli. Au yule jamaa bado anakuchanganya? Au huyu ulionaye sasa hivi bado unamhitaji?
Hivi unafikiri mimi napenda kuwa hivyo? Au napenda kuwa na yule mtu? Eh?
Sasa kama upendi, kitu gani kinachokulazimisha uendelee kuwa naye? Niambie ukweli, kwa nini?
Ndio maana naambiwa hivi, usiolijua ni sana usiku wa jua. Nilishakwambia kipindi hiki napitia katika wakati mgumu sana. Najua ni ngumu kuamini.
Mimi mwenyewe sitamani kuwa na yule mtu, simpendi, nakupenda wewe.
Bwana niache bwana siku bwana. Unachonipenda kitu gani? Unachonipenda kitu gani? Kila tukikutana una habari mpya. Kila tukikutana una habari mpya. Leo unakuja kunieleza kuhusu swala la upendo.
Eriki. Mimi mwenyewe nalazimishwa.
Unalazimishwa?